Moja kati ya vitu vyenye siri kubwa sana ambavyo mimi na wewe kila siku tunaumiza kichwa kupata dawa yake ni kifo. Ukifariki, ukilala umelala. Unaambiwa ukifariki, ukilala, unaweza kusikia kila kitu kinachozungumzwa. Utatamani sana kufumbua macho, hauwezi. Utatamani sana hata kujibu kile ambacho watu wanakizungumza kuhusu wewe, hautosikia tena. Umelala, umelala. Ukilala umefariki. Hata mtu aliyopo nje akisema marehemu na mdai milioni 10, utasikia hii ni sauti ya Joyce, hii ni sauti ya Johnny, hii ni sauti ya Ngangambe. Lakini utakaa kimya, hautaweza kuzungumza wala kupinga. Hicho ndicho kifo. Huko Marekani kila siku teknolojia inazidi kukua. Watu wengi wanaamini inawezekana siku moja eti Marekani wana uwezo wa kumfufua mtu. Imebaki ni kiulizo. Sasa leo wacha nikuletee moja kati ya makala nzuri, makala ya kusisimua ambayo inawezekana itakuacha mdomo wazi. Hawa ndio Marekani bana. Karibu sana. Hii ni The Great Box. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana, nikufungulie upande wa pili wa dunia tujue kuna ni. Huko upande wa pili kuna haya. Hadi mwaka 2014 zaidi ya maiti 250 zilikuwa zimeweza kuhifadhiwa huko United States kuweza kuisubiri teknolojia ya kuweza kufufua na kuwa hai tena miaka ijayo. Zaidi ya watu 1500 waliweza kusaini mikataba ya kuwa nao wakifa miili yao iweze kujumuishwa humo. Hadi mwaka 2016 kulikuwa na vituo vinne tu duniani vinavyoendesha teknolojia hii. Kitu gani ambacho kilijiri? Karibu sana. Wanasayansi wao wanaita cryonics, ambapo hichi ni kitendo cha kuhifadhi mwili wa binadamu kwa malengo ya kuja kuufanyia teknolojia ya kurudisha tena kuwa hai miaka ya baadaye. Cryonics inawezekana kuwa katika upande wa teknolojia au upande wa imani. Taratibu za cryonics zinaanza tu baada ya mtu kufariki ama kifo cha muhusika. Zinaweza kuanza ndani ya dakika chache sana baada ya kifo cha binadamu. Maiti ya kwanza kabisa kuweza kugandishwa ilikuwa ni maiti ya daktari aliyekuwa anafahamika kama James Bedford wa huko United States. Ilikuwa ni mwaka 1967. Tangu hapo ni maiti nyingi sana ambazo zimekuwa zikihifadhiwa kitaalam kwa ajili ya kusubiri teknolojia ya ufufuo wa hapo baadaye. Mpaka sasa mwili wa Dr. James upo katika moja kati ya vituo vinavyofanya cryonics huko United States. Upo katika kituo kinachofahamika kama Alco Life Extension Foundation kilichopo huko katika jimbo la Arizona. Hadi mwaka jana 2019, kituo hiki pekee kilikuwa na miili ya watu 172 iliyoweza kuhifadhiwa kwa kungoja kufufuliwa tena kisayansi miaka ya baadaye, huku karibia watu 1000 wakiweza kusaini mkataba wa kuwa wakifa na wajumuishwe katika sehemu hiyo. Pia kituo hiki kina miili ya wanyama kama vile mbwa na wanyama wengine wengi sana ambao wengi wamewekwa kwa ajili hiyo. Mwaka 2014 zaidi ya maiti 250 zilikuwa zimeweza kuhifadhiwa huko United States na zaidi ya watu 1500 walikuwa wamefanya makubaliano ya kimkataba kwamba wakifa basi miili yao iweze kuhifadhiwa huko. Hadi mwaka 2016 kulikuwa na vituo vinne tu duniani ambavyo vinafanya huduma hii ya kuweza kuhifadhi maiti hizi duniani, vitatu vikiwa ni United States na kimoja kikiwa huko Urusi. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vinaeleza kuwa gharama ya kuhifadhia mwili mmoja inafika hadi dola ya Kimarekani 35,000 kwa mwaka mmoja, ambazo ni sawa zaidi ya pesa za Kitanzania milioni 81. Just imagine. Je, kitu gani ambacho kitatokea? Je, ni kweli watafufuliwa? Mimi na wewe bado hatufahamu. Hao ndio wana science bana, na hiyo ndiyo moja kati ya teknolojia kubwa ambayo inasubiriwa ikiweza kufanyika, watatisha. Karibu sana. Mimi nakupenda sana, naamini katika muda wako. Nini maoni yako? Nini mtizamo wako katika hicho ambacho kinatarajiwa Kiweze kutokea katika siku za baadaye ama siku za usoni. Mimi hata sina cha kusema, niko hoi tu na hawa wazungu na teknolojia zao, kila siku wanavumbua teknolojia mpya. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. Hii ni The Great Box ya Real Time TV. We love you. Bye bye.